Soma namba
Ngoja nisome namba imeandikwa Mfalme wa Nyika, jezi namba 6.
namba 6. Na leo ni tarehe 26. Master Matatu anataka goli 6 ndipo aanze kushangilia. Na ndio maana leo jezi yangu nimeamua kuionyesha namba na ifichaga hii. Yeah.
Leo mnamkaribisha meneja Dimitar Pantev. Kwa mara ya kwanza anakuja Benjamin Mkapa, alikuwa against Simba. Yeye alikuwa Gaborone. Leo anakuwa inside na Simba, kwa maana anakuwa kocha, anakuwa manager sasa pale. Mna furaha kubwa kiasi gani? Timu yenu kwa mara ya kwanza imecheza away, sasa imekuja nyumbani. Na kocha akiwa ni manager, maana tumpe cheo chake, akiwa mpya. Unazungumziaje na una furaha kubwa kiasi gani?
Kwanza huyu kocha kuna vitu kama vitatu nimevipenda kwenye mifumo yake. Kwanza toka akiwa mazoezini, lakini pia akiwa hata kwenye zile mechi za kirafiki alizocheza hapa mbili kabla ya kuelekea kule mchini Eswatini. Hapa alishinda mechi ya kwanza 2-1, lakini mechi ya pili akahama uwanja akatoka kule Meja Isamuhyo akaja Gymkhana akapigwa chuma 4-1. Kwa watu wakapiga kelele sana, wakaposti sana, waandishi wa habari wa mchongo wameposti sana Simba kupigwa 4. Lakini Simba imeenda kwenye international game away ikiwa na yeye mwamba Pantev ambaye sisi tunamuita Master Matatu au Baharia, ameenda kule kuonyesha tatuu, kule akavaa sweta, akaonyesha eleni tu, ama sisi tunakiita kipuli, akampiga mtu chuma tatu. Kwa mara ya kwanza duniani, mimi nafuatilia timu nyingi Ulaya, sijawahi kumuona kocha akiwa kwenye timu afu ndo mara ya kwanza mchezo wake wa kimataifa anampiga mtu away goli 3 afu ashangilie. Sijawahi kuona duniani.
Au hujawahi kuona?
Huyo Guardiola anashangilia, Mourinho ameshangilia, kocha gani hajashangilia? Lakini ni kocha pekee duniani mechi ya kwanza ya kimataifa yuko away anashinda goli 3 ashangilie. Tena magoli yenyewe anafunga kina Neymar, kina Messi, kina Cristiano Ronaldo yale ndio wanafunga, lakini yule kocha hajashangilia, anasema bado hajalizika. Jiulize anatakaje yule? Manake yule kuna kitu anakitaka. Na kocha ambaye ashawahi kufanya matukio kama haya ambaye anafanya huyu mwamba Master Matatu ni Jens Grace Yanga ambaye anataja yuko mbele ya haki, ambaye aliwahi kuwatoa Zamalek mwaka 2003. Yule kocha alikuwa ana balaa. Tukisabili bwana leo tunacheza na FC Arusha anakula goli 7, anakula hizo hizo. Leo tunapiga na Mji Mpwapwa, anapigwa goli 6, anapigwa 6. Kizazi cha 2000 mambo haya hayajui. Hata Jens Grace Yanga hawajawahi kumuona akifanya vitu vyake. Sasa huyu mwamba anakumbusha enzi za Jens Grace Yanga ambaye amezileta Simba Sports. Leo tumekuja kuona pira tatu. Watu wanasema mbona mpaka saizi mashabiki hakuna? Watu wamekata viingilio, hawaji bure hapa. Ingekuwa bure saizi kushajaa hapa. Sasa ungeona na mimoshi kama jana. Leo huoni moshi hapa wala hapa safi. Tunaonekana mashabiki wa Simba Sports tu. Maana sisi ndio wenyeji wa hizi kazi. Wakubwa wetu wanasema sio wakubwa wanaingizwa bure. Hao wakubwa, hiki kimvuli cha wakubwa, wakubwa wenyewe ndio sisi. Jana ilikuwa fanja bati kilifanyika juzi kule, sawa, lakini leo sasa ndo linapigwa pira sasa la Afrika. Kamera zote za kafu leo ziko hapa Benjamin Mkapa kumwangalia mnyama anafanya nini. Mnyama anaenda kumaliza shughuli, yaani anakuja kufunika majamvi tu, shughuli imeshaisha.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.